Na jambo gani ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Naitwa Lydia Charles, nasali mahali hapa. Namshukuru Mungu alichonitendea. Nilikuwa naumwa sana sana. Nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nampikia mtoto wangu uji. Nilivyokuwa nampikia uji, nikawa nimeungua sana mguuni.
Ukawa umefanyaje?
Nilikuwa nampikia mtoto wangu uji, nikawa nimeungua.
Uji ukawa umekuunguza mguu.
Nikawa nimeungua mguuni.
Ndio.
Ndipo ambapo ni hapa hivi.
Sawa, walioko karibu wanaweza wakaona lile kovu. Hata wewe ambaye uko mbali unaweza ukaangalia tu kwenye skrini yako. Ndio. Nini kikatokea?
Haya basi, kilichonitokea nikawa nimeishiwa ufahamu. Nikawa nimeletwa kanisani. Nilipoletwa kanisani nimemaliza wiki mbili niko hapa kanisani.
Ukamaliza wiki mbili uko kanisani.
Niko kanisani.
Tatizo lilianza tu pale ulipokuwa unapikia mtoto uji, uji ukakuunguza.
Uji ukawa umeniunguza nikaishiwa ufahamu.
Hapo hapo fahamu zikaondoka.
Hapo fahamu zikaondoka.
Kwa hiyo ukawepo kanisani kwa wiki mbili.
Wiki mbili niko kanisani.
Jesus. Labda kwa kuwa mume wake yuko hapa, anaweza akatuelezea kwa kifupi na kwa kina nini kimetokea. Kwa sababu mtu alikuwa anakoroga uji, lakini uji ukamuunguza mguuni. Hiyo ni ajali tu ya kawaida, inaweza ikamtokea mtu yeyote. Lakini kuanzia pale akapoteza fahamu, akaletwa kanisani kwa muda wa wiki mbili. Hebu tuambie kaka, unaitwa nani?
Naitwa Yohana Boniface, natokea Ndofe.
Unatokea Ndofe. Akaletwa kanisani kwa muda wa wiki mbili. Hebu tuambie kaka, unaitwa nani?
Naitwa Yohana Boniface, natokea Ndofe.
Unatokea Ndofe. Aliyoko pembeni yako ni nani yako?
Huyu ni mke wangu.
Ni mke wako.
Ndio.
Nini alipatwa na changamoto gani?
Ilikuwa siku ya Jumanne, tulikuwa tunaomba usiku. Sasa nilipokuwa tunaomba nikashangaa, niambia wewe, mbona unatupigia kelele? Mbona umezoea kuna tupigia kelele kila siku?
Mke wako.
Ndio, akasema hivyo. Sasa ikasema sasa alipoenda kwa nikajua kwamba hapa sasa sio yeye. Nikasema nyie hamtaki niombe? Akasema ndio, hatutaki uombe, sio naomba kila siku. Nikasema lazima tuombe. Akasema kama unaendelea kuomba niache nitoke nje. Nikasema nje siwezi kukuruhusu kutoka nje.
Ilikuwa ni usiku.
Akasema sasa kama hutaki tutakuua. Unataka tukuue humu ndani au tumuue yeye? Nikasema hamwezi kuniua wala yeye hamwezi mkamuua. Sasa nikaendelea kuomba pale, hayo ikaisha, tukalala mpaka asubuhi. Kesho yake nilipokuja, nilienda kazini asubuhi, niliporudi kama saa 4 hivi nikakuta ameungua kwenye mguu hapa, ameungua.
Ameungua hapo kwenye mguu.
Ndio. Nikamuuliza akasema haelewi kilichofanyika mpaka amejikuta ameungua.
Hakujua.
Alivyoniambia sasa. Kwa hiyo siku ya Jumatano ikabidi tuje kanisani.
Ukamleta.
Nikamleta kanisani.
Ndio.
Akaja, alipofika hapa nikamwambia chukua mtoto toke nje. Yeye akabaki naye anamuombea. Nikasikia niko hapo nje, nikasikia namuita kwamba Lydia njoo. Nikajiuliza kumbe tena hata hayupo. Yaani nishangaa tena wanamuita. Basi
Ukasikia wanamuita kwenye maombi.
kwamba njoo. Nikasema kumbe hata hayupo hapo. Mimi nikafikiri tuko naye kumbe.
Kumbe ndio.
Basi wakamuita. Baadaye nabii akatoa agizo kwamba kesho ibada ya Alhamisi muwepo.
Ndio.
Alhamisi kweli tukawepo. Tuko hapo tumekaa pale, kuna hali ilimtokea ambayo ilimfanya kabisa sasa akapoteza ufahamu wa moja kwa moja.
Akapoteza ufahamu kabisa.
Akapoteza ufahamu kabisa, akawa haelewi chochote sasa kuanzia hapo.
Yaani akawa kama chizi.
Yeye kama chizi kabisa, yani haelewi chochote, hali chakula, yani hafanyi chochote yani. Lakini kwa hizo siku yani hali ilikuwa inazidi kuwa ngumu zaidi sasa.
Hali ilikuwa inaonekana kama ni mbaya zaidi.
Mbaya zaidi kiasi kwamba alikuwa hali hata mtoto wake alikuwa mtambui kabisa kwamba ni mtoto, yani haelewi chochote kabisa, kama chizi tu, mtu aliyechanganyikiwa kabisa yani.
Yaani kama mtu aliyerukwa na akili, maana ukiona mtu amemsahau mtoto wake.
Yani kabisa haelewi chochote, yani kila kitu mpaka ni wa kumfanyia kama huduma zote mpaka mtu anafanyia huduma. Alikuwa haelewi chochote kabisa.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu akarudi akapata ufahamu. Siku moja nimetoka nyumbani mida ya saa 4 hivi, ndo nilishangaa kufika pale nikamkuta amekaa hapo anamnyonyesha mtoto.
Ukashangaa.
Nilishangaa sana.
Ukasema nini kimetokea?
Yaani nilishangaa mno kumkuta ananyonyesha mtoto.
Haleluya, weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Unaelewa, mtu akiwa amechanganyikiwa kabisa, amerukwa na akili, hamuelewi mtoto, hawezi kufanya chochote, ni wa kusaidia. Lakini baada ya kufanyiwa maombezi mahali hapa, Mume wake anathibitisha alikuja akashangaa, anakuta mtu ananyonyesha mtoto. Hebu mpe makofi Yesu. Hiyo ni kazi ya Yesu. Weka makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Unadhani ni tatizo gani ambalo Mungu hawezi kufanya? Hebu kaka nisaidie.
Naam.
Kuna watu wako hapa wana changamoto.
Ndio.
Wengine wana magonjwa hospitali wameambiwa hawawezi kupona, wanahitaji operation. Wengine kuna vitu, kuna tabia wamekaa nazo ni kwa muda mrefu. Una kitu gani cha kuwaambia watu ukirejelea tatizo ambalo alikuwa amepata mke wako?
Mimi nawashauri kwamba kwa kweli Mungu ashindwe. Kama angekuwa anashindwa angeshindwa kwa mke wangu.
Kama Mungu alikuwa anashindwa basi angeshindwa kwa mke wake.
Ndio, kwa sababu kwa kweli mimi tangia nizaliwe sijawahi kuchanganyikiwa kama kipindi hicho. Baki sikuwahi kukutwa na jambo gumu kama lile pale.
Lakini leo unamuona yuko pembeni yako ni mzima kabisa.
Lakini ndio huyu yuko hapa, mambo yote yako sawa.
Mambo yako sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi namshukuru kwamba amtegemee Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe walinishauri sana watu kwamba labda nimpeleke hospitalini au kwa mganga, lakini nikamtegemea Mungu. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa, kwa hiyo ushauri wa mtu amtegemee Mungu.
Watu wamtegemee Mungu.
Ndio.
Labda unaweza ukatuambia ana background, aliwahi kuwa kichaa labda siku za nyuma, au alikuwa kupata tatizo linalofanana na hilo?
Kichaa kuwahi yaani kuna mimi nilipouliza baada hapo nikaambiwa kwamba kuna hali ilishaga mtokea, akapoteza ufahamu akakimbia kama kutoka hapa mpaka pale hivi. Alafu baadaye akarudi akawa yuko sawa.
Kwa hiyo hajawahi kuwa na hali kama hiyo tangu umemuoa?
Lakini kama hiyo hajawahi. Tangu mimi tangia niwe naye ndio hiyo muda ambao niliona amepoteza ufahamu kama hivyo.
Hujawahi kumuona akiwa hivyo.
Nilikuwa sijawahi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kaka ameongea vitu vizito, sina mimi cha kuongeza, ila anakwambia kama Mungu ni kushindwa, angeshindwa kwa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Labda hebu mpe dada maiki kwa kifupi kabisa nimsikie tena. Dada, unasema nini? Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri na pia najitambua hapa nilipo.
Uko mzima kabisa.
Yaani niko mzima kabisa na
Na ile hali haujaiona tena.
sijaiona tena mpaka leo.
Labda na kwenu kuna hiyo historia ya kuwa na tatizo kama hilo?
Hapana.
Hapana, ni adui tu alionea maisha yako.
Ndio.